Sana wamama wote katika kijiji hiki cha Kirogo. Michezo mbalimbali wataonyesha hapa. Wataonyesha uvutaji wa kamba, kufukuza kuku, kubeba ndoo kwa kisasa kabisa kwa mfumo wa Kijaluo, lakini pia kwa ajili ya kuwafanya wawe ni akina mama ambao wanaunda vikundi vyao kwa watu kwa kila misingi, maana kwamba kwa kila kitongoji. Kwa hiyo ni akina mama ambao wanahitaji kujijenga katika umoja wao, kuwa katika kikundi ambacho wanaweza wakaendelea. Kwa hiyo mimi kama diwani, hizi ni supporting zangu kwa kuhakikisha kwamba akina mama wanakuwa wela, akina mama wanashirikishwa katika mambo yao. Na sasa wakiwa wao ndo wamebuni na wakaona kwamba wanahitaji kuendelea, mimi imenipa fursa nikaona kwamba niungane nao kwa maana ya kijiji hiki cha Kirogo. Lakini pia tutaendelea kata nzima, tutaenda tena vijiji vingine, tutaenda Wamaya, tutaenda Nyabiwe, tutaenda Buhere, tutaenda Rubiere. Mwisho wa siku tutafanya sasa tamasha la kina mama wote kata nzima. Leo tupo kwenye tawi moja. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jinsi umeona akina mama walivyo na mapokezi mazuri, wamejiandaa. Hii ni kazi yao, wameamua wao wenyewe.
Asante. Kwa haraka haraka, ni vikundi vingapi ambavyo vinashiriki kwa siku ya leo?
Hapa ni vitongoji vinne, misingi minne ambavyo ndio vitashiriki kwa siku ya leo hapa.
Sawa.
Malengo mahususi kama ilivyo kwamba sasa hivi ili kwamba kusaidia kuleta msaada wa karibu ni lazima watu wawe kwenye vikundi. Kwa hiyo sisi vikundi vyetu tumeona kwamba tuviweke katika ngazi ya misingi kabisa ambavyo ndio hivyo vitongoji. Kwa hiyo maana kwamba kwenye kila kitongoji pale wana mitaji yao wamekwisha kuanza. Wameanza mazoezi sasa ni mwezi mzima. Kwa hiyo leo ni kama wanahitimisha kwa maana ya kuwaletea mshikamano wa kina mama na kina mama kuamka wao wenyewe na kujisimamia. Ripoti nzuri kwa maana sisi kulingana na lengo la serikali kwamba kila mtu aanze ndipo apeleke nia kwa serikali. Sisi tumeshaanza. Na kwa kuwa leo tuna madiwani hapa wa kata mbalimbali watakuja kushuhudia. Kwa hiyo tukienda kwenye halmashauri yetu sisi kama baraza madiwani watakuwa wanaona, na kweli hata ukileta ukiraise jambo lolote kwa ajili ya kina mama itakuwa ni rahisi hata waheshimiwa madiwani wengine kwa ajili ya kuleta utetezi wao kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa sana kwao kuanza kutambulika, na wanatambulika wakiwa tayari na kitu ambacho wamekisha.
Basi hivyo mgeni mheshimiwa ndugu diwani Justin Lugoe, tunakuomba kama mheshimiwa wetu au diwani wetu, umetufanyia jambo la muhimu. Sisi wanawake katika kata la Kirogo hatujawahi kuona tukio kama hili. Tangia madiwani waanze kufanya uchaguzi kama madiwani kupewa, tangia waanze kupewa kura kuongoza kuwa madiwani kata ya Kirogo, hawajatufanyia jambo kama hili. Kwa hiyo tunajua Justin anaweza mambo yote kwa wanawake wa Kirogo. Tunajua tena mwaka 2020 Justin Lugoe tena.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Wiva Machemba Okelo, afisa mtendaji kata Kirogo. Nimefurahia sana Mheshimiwa diwani kuandaa tamasha hili la wanawake, kwa sababu hili tamasha inaweka jamii hasa wanawake karibu, kufahamiana, kujengeana urafiki, vile vile wanajipa semina mbalimbali, kwa maana uelewa kwamba kumbe nikifanya hili wakati huu itanijenga kwa namna gani au kwa jinsi gani. Kwa hiyo kwa ujumla mashindano haya mimi kwa binafsi yangu kama kiongozi wa serikali kwenye eneo hili nimepokea kwa furaha sana, na ningezidi tu kuomba kwa niaba ya serikali ya kata, Mheshimiwa diwani asikate tamaa, Aendeleze masemina haya au tamasha kama hili kwenye vijiji mbalimbali na vitongoji ndani ya kata hili, ili jamii wawe karibu, wakati mwingine wawe wanajishughulisha kwa michezo, kwa sababu michezo ni furaha, michezo inajenga undugu.
Nikanunua na gari. Wakina mama tunaweza hata tusipowezeshwa. Wakina mama hoe! Wakina mama mkiamua mnaweza, lakini niwaombe mnapokuwa kwenye ujasiriamali muwe waaminifu kwa waume zenu. Wakina mama mnasikia vizuri? Mnapokuwa waaminifu kwa waume zenu, waume zenu wanawapeni nafasi, mnaweza kufanya mengi. Mimi nimefanya ujasiriamali, leo niko hapa, nina uwezo hata wa kusema kwamba nina uwezo hata kusema kwamba hata milioni 5 kwangu inaonekana ni kitu kidogo sana kwangu, kwa sababu nimeanza na mafunzo hatimaye nikafika hapa. Nipende kusema kwa kifupi kwa sababu ya muda, wakina mama wa Kirogo, kwamba nifikie hapo alafu nichukue nafasi fupi tu washukuru wazee wote waliokuja hapa. Nisipozungumzia wazee nitakuwa sijatenda haki. Wazee wangu, mababu zangu, kaka zangu, nafikiri mnanifahamu. Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi nyote kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya wakina mama kata Kirogo, lakini wakina baba, wazee, wabibi leo wako hapa, wameacha shughuli zao kuja kumsikiliza diwani. Hii inaonyesha dhahiri kwamba diwani Justin Rugoe anapendwa sana na wananchi wote bila kujali itikadi. Hapa pembeni ilikuwa na aliye
Niwashukuru sana wakina mama, kwa kweli nimefurahi sana. Sikutegemea kama ningeweza kukuta umati mkubwa kama huu, pamoja na wazee hao waliojitokeza na wameacha shughuli zao kuja kujumuika na sisi, pamoja na vijana na hata watoto wadogo wamekuja kujumuika. Sisi ambavyo mlivyotuchagua ili tuweze kuwatumikia, tunafanya kazi kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, na baada ya kuwa mmetuchagua kwenda kuwakilisha, hatuendi tena kufanya mambo ya itikadi, tunaenda kufanya maendeleo. Na ukiangalia kata ya Kirogo imepakana na kata ya Kigunga. Wakati tunapita kwenye barabara hiyo, ukifika kwenye mpaka wa Kirogo na Kigunga, ukianza mpaka wa Kirogo unaona mabadiliko na hata barabara inapitika vizuri. Ni kweli au sio kweli? Na hii inaonyesha ni jinsi gani diwani wenu anavyofanya kazi kwa jitihada. Na kwa kweli Rugoe anafanya kazi, na hata tunapokuwa halmashauri akijenga hoja, hoja zake zinakuwa ni za msingi, na mkurugenzi akishasikia hoja za Rugoe anazifanyia kazi, kwa sababu Rugoe mlimchagua diwani makini, diwani msomi anayefanya mambo kisomi zaidi. Kwa